Majina naitwa Dua Alfani Mnyauke, ni mfanyabiashara. Mimi binafsi nina ushauri wa mkurugenzi pamoja na ofisi ya TRA. Kuna kero hapa amezungumzia kuhusu leseni za kibiashara. Hizi leseni zina shida moja. Unapoenda ofisi ya mkurugenzi kutaka leseni, anakuambia lazima uwe na tax clearance. Unapoenda TRA wanakuambia lazima ulipe kodi. Inawezekana kodi umelipa mwezi wa kwanza mpaka wa tatu, leseni yako wewe imeisha mwezi wa nne, wanakuambia lazima ulipe kodi manake ya mwezi wa sita ili uweze kupata tax clearance. Nimshauri mkurugenzi akae na meneja wa TRA, ikiwezekana hivi vifungo vingine vitoe tu leseni pasina masharti magumu, kwa sababu yale masharti ndio yanasababisha leseni kukaa kwa muda mwingi mfanyabiashara kutokupata, kwa sababu ya hivi vitu ambavyo vinakinzana kidogo. Huo ushauri wa kwanza. Ushauri wa pili, kakangu Njauka amezungumzia kuhusu swala la afya, kuhusu swala la TBS. Mimi nanunua vinywaji kutoka kwa Mo. Mo tayari ameshathibitisha vinywaji vyake kupitia TBS. TBS tayari imesha codify vile vinywaji kuwa viko halali kutumia kwa watumiaji. Anafika afisa sawa wa TBS, anaambia ile bidhaa ambayo Mo ameshalipia TBS na mimi nilipie TBS. Mimi namuuzia Njauka. Njauka na yeye atakuwa alipie TBS. Njauka anamuuzia Mchemba naye alipie TBS. Hii haiko sawa, huu ni uhuni. Hakuna kodi ya design hiyo. Kwa hiyo ifike hatua wewe mkuu wa wilaya angalau wanapotaka kufika wale vijana wa TBS au maafisa wa TBS, hili jambo linatuletea shida kwa sisi wafanyabiashara. Sasa hivi kuna mlundikano wa kodi mzima, mpaka zingine mtu anachelewesha kulipa kwa sababu ya hali ya uchumi sio sawa, bado nakuongezea tena kodi zingine ambazo haziko kwa mujibu wa sheria. Bidhaa hiyo hiyo ikisha expire, wewe mwenyewe unataka uende, umeshasalimisha, uende kule ukawaambia bana, mimi bidhaa zangu zime expire, nataka nikatumwa, nakwambia lazima ulipie gharama. Sasa mimi nimepata hasara hapo hapo, tena niongeze tena hasara za kwenda kutupa, wakati mimi nalipa kodi na wewe unapata mshahara kwa kupitia mimi. Sasa hii biashara inakuwa biashara gani? Kwa hiyo jambo kidogo lazima tulitazame kwa mapana, kwa maslahi mapana ya taifa, ila kwa maslahi mapana kumlinda mfanyabiashara. Ni hayo tu, asante.